Miongoni mwa wachezaji wenye mvuto mkubwa hadi sasa katika ligi yetu ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama wa Simba na Azizi Steven Ki wa Yanga. Wawili hao naweza kuwaita kwa majina uyapendayo, lakini mwishoni weka neno mipasi. Kama ni Chama basi Chama mipasi, na kama ni Aziz Ki basi Azizi mipasi. Kutokana na umahiri wao wawapo dimbani, makocha wa timu zote mbili wamefanya kuwa ndio vituo vyao muhimu wanapomaliza mashambulizi, hasa kwa kupitia katikati ya uwanja. Ili kuthibitisha hili, basi tazama takwimu zao hasa katika mechi ya kwanza ya ligi. Simba dhidi ya Geita Gold, Chama alicheza dakika 82 akigusa mpira mara 64 akipiga shuti moja la kulenga lango. Alifunga goli moja la penalty, alitoa pasi moja ya mwisho, yani assist. Alitengeneza nafasi za wazi tatu. Huyu ndiye mchezaji aliyegusa mpira mara nyingi zaidi kwa Simba katika mechi ile. Lakini pia ndiye mchezaji aliyetengeneza nafasi nyingi zaidi za wazi katika mechi ile. Kati ya goli tatu za Simba zote zilichangiwa na Clatous Chama, Mwamba wa Lusaka. Kwa upande wa Aziz Ki mambo nako ni mengi kidogo. Katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania pale jijini Arusha alicheza kwa dakika zote 90 akigusa mpira mara 58 akipiga mashuti mawili na moja likilenga lango. Aziz Ki alitengeneza nafasi za wazi 4, alipiga pasi mpenyezo 6, hakufunga goli wala kutoa asisti. Nikikwambia huyu ni Azizi mipasi utakataa? Yaani katika mechi moja anatengeneza nafasi za wazi 4 na kupiga through passes 6, tena mbele ya timu inayotumia nguvu zaidi katika ligi. Usije kusahau uwanja sio carpet. Takwimu pekee utaona ni jinsi gani wawili hawa ni wachezaji muhimu katika ligi na vikosi vyao kwa ujumla. Kazi yangu leo ni moja tu, kukupa tofauti zao kiufundi, lakini pia kupitia hapo utajua Mwamba Lusaka na Aziz Ki ni wapi wanafanana kiufundi. Mwisho kabisa nitakwambia kati ya wawili hawa ni nani yupo hatarini zaidi ya mwingine katika kikosi chake. Kumbuka hapa ni ufundi tu. Kama hujaungana na familia hii, hakika unakosa vitu vingi. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Nafasi dimbani. Simba na Yanga kwa hivi karibuni zote zimekuwa zikitumia mfumo wa 4-2-3-1. Hapa chini huanza na viungo wawili wa ulinzi, mmoja akiwa holding midfielder na mwingine akiwa kama box to box midfielder. Juu ya wawili hawa, huyu ni Chama na huyu ni Stephane Aziz Ki. Kinafasi uwanjani wote wawili utaona wanacheza katika nafasi moja, lakini kitu pekee cha ajabu na kinachovutia kwa wote wawili ni kwamba hadi wanapata nafasi hizo ni matokeo ya kimakosa kwa wachezaji wengine. Kivipi? Tuanze na Aziz Ki. Unaikumbuka mechi dhidi ya Simba katika ngao ya jamii? Ki alianza sambamba na Faisal Salum, huku yeye akianza kulia na Faisal akikaa katikati. Katika kipindi cha kwanza, Salum Abubakar Sure Boy katika eneo hili alishindwa kuwazuia Simba kushambulia upande wa kushoto alikocheza Shabalala na Kibu Denis. Hii ilimfanya Nabi kumtoa kisha kumwingiza winga Bernard Morrison. Mabadiliko haya alimfanya Nabi kufanya switching ndogo, alimshusha Faisal kucheza kama Sure Boy kisha Aziz Ki akiachwa juu peke yake kama kiungo wa ushambuliaji. Mbinu hii ilifanya Yanga kusawazisha goli na kuongeza lingine. Mechi iliyofuata dhidi ya Polisi Tanzania, Nabi alimwanzisha benchi Faisal huku Aziz Ki akiendeleza jukumu lake kama kiungo wa ushambuliaji. Hata Faisal alipoingia alichukua nafasi ya Gael Bigirimana ambaye alicheza kama Sure Boy katika nafasi ya box to box midfielder. Hadi leo naandaa uchambuzi huu, tarajia kumuona Aziz Ki akicheza peke yake pale juu kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Stori ya Chama nayo inafanana na ile ya Ki. Chama amepitia misukosuko ya kuzongwa kinafasi na wachezaji watatu pale Simba. Kwanza ni Augustine Okrah ambaye katika mechi dhidi ya St George Simba Day alianza kama kiungo wa kati aliyetawala eneo la kushoto huku Chama akitawala eneo la kulia. Hapa utaona Chama hakuwa na mamlaka kamili katika dimba la kati. Lakini pia alizongwa kimajukumu na Pape Sakho ambaye naye hakuwa akikaa pembeni kama nafasi aliyopangwa. Alionekana kutaka kuingia ndani muda wote. Mchezaji wa Mwisho ni Nelson Okwa ambaye kila alipopata nafasi alizidi kuizonga nafasi ya Chama kiasi cha Chama kuamua kushuka chini zaidi na kucheza kama box to box midfielder. Katika mechi dhidi ya Geita Gold, Chama alicheza katika nafasi yake mama aliyoizoea, na hapo ndipo alifanya maajabu makubwa kwa dakika zote 82 alizocheza. Kiufupi ameshinda vita na Zoran Maki bila shaka atakuwa ameelewa somo, na ndiyo maana hata alipomuingiza Augustine Okrah katika dakika 38 alimlazimisha kuchezea pembeni na kumwacha Chama katikati. Chama na Aziz Ki wote wamezipata nafasi hizo kwa mbinde na sio kiulaini laini.
Majukumu uwanjani.
Wote wawili wanapenda kucheza wakiwa huru. Chama anapenda kupata uhuru wa kulitawala dimba la kati, awe huru kumlisha mshambuliaji kwa kupiga pasi mpenyezo au zile za kuswichi kulia na kushoto. Hii ni sawa kabisa na Aziz Ki ambaye naye hupenda kuwa huru kwenda kulia, kushoto na kutawala eneo la kati na kumlisha mshambuliaji wa mwisho kwa kupiga pasi mpenyezo na mdondosho. Hivyo ndivyo vitu vikuu wanavyofanana. Vingine vyote wanatofautiana. Kwa mfano, uwezo wa kupiga mashuti. Aziz Ki ana uwezo mkubwa zaidi ya Clatous Chama. Chama ni mzuri kwenye timu inayomiliki mpira, yaani mashambulizi yake ni matokeo ya kuwa na mpira kwa muda mrefu. Chama anataka kufungia kwenye boksi. Chama hataki kutumia nguvu nyingi kucheka na nyavu. Hii ndiyo sababu ya Chama kushindwa kufanya vizuri mbele ya Pablo. Pablo ambaye silaha yake ya kwanza ilikuwa ni kasi na kukimbizana, kitu ambacho Chama alishindwa. Aziz Ki yeye anaweza kucheza kwenye timu yoyote ile, isipokuwa hatokuwa na matokeo mazuri akikutana na timu inayokaba kwa nguvu na kwa haraka, kwa sababu Ki ni aina ya mchezaji anayetaka nafasi ya kufanya maamuzi. All in all, hazina ya Ki kushuti akiwa mbali na kasi kubwa kunamfanya kutumika katika aina mbalimbali za timu kuliko Chama. Tofauti nyingine ni za kiumri. Chama ana miaka 31, Aziz Ki ana miaka 26. Maana yake Ki ni damu changa zaidi ya Chama. Chama ana uzoefu wa ligi yetu, ametumia zaidi ya misimu mitatu. Aziz Ki ndiyo kwanza hata msimu hajamaliza. Chama anavijua vizuri viwanja vyote nchini hadi kile cha Kigoma. Aziz Ki ndiyo kwanza anasikia stori tu kutoka kwa Mwamnyeto. Kwa hili Chama ni legend
na Ki ni bwana mdogo.
Tofauti yao nyingine ni miguu wanayotumia. Chama ni right footer, Aziz Ki ni left footer. Wote wana ladha mseto, wote wanajua kuonyesha thamani ya miguu yao. Kiufupi, kila shabiki na mdau wa soka anafurahia vipaji vya hawa wawili. Swali la msingi na kubwa
ni je, ni nani nafasi yake ipo karibu kutoweka?
Hivyo unajua kuwa Aziz Ki ni msimu wake wa kwanza Tanzania? Na bila shaka unajua kuwa Zoran Maki ni kocha mpya ndani ya Simba. Hapa namaanisha Aziz Ki ana kazi ya kumshawishi Nabi ampe namba ya kudumu, huku Chama naye ana kazi ya kumwaminisha Zoran Maki kuwa yeye ni bora mbele ya waliopo. Kwa sasa Aziz Ki anaonekana kuburudika zaidi, maana kocha Nabi anapanga mbinu zake kwa kumzunguka Aziz Ki. Aziz Ki kwa sasa ndiye kiini cha mfumo na mbinu za Yanga. Timu itakayofanikiwa kumzuia Aziz Ki kufanya kazi aliyotumwa itakuwa imefanikiwa. Hivi unajua Yanga ya sasa inategemea zaidi pasi mpenyezo kuliko krosi za Jumaa Shabani kulia? Kumzuia Aziz Ki maana yake utakuwa umekata mlija mmoja wa kupeleka mashambulizi langoni.
Hivyo Ki ni key player kwa sasa.
Nafasi ya Chama Msimbazi haina muda mrefu na muda wowote inaweza kutokea. Kumbuka Simba ina Nelson Okwa ambaye naye gari likiwaka Chama atakuwa na kazi ya ziada kurudisha majeshi yake katika dimba la kati. Simba ina Augustine Okrah ambaye naye kwa mechi za mwanzoni alikuwa akitumika kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Mwisho kabisa Simba ina Pape Othman Sakho ambaye naye huingia ndani na kutoka. Hivyo ukichukua juhudi za Okwa kisha Okrah na Sakho kisha ukazipambanisha na za Chama, utaona ni jinsi gani nafasi ya Chama inaenda kubanwa. Kwa bahati mbaya Chama hana kasi ukilinganisha na Okwa, Okrah na Sakho. Simba ya Zoran, Simba ya kupambana na Giants wa Afrika ni ile yenye kasi kwenye kila eneo la uwanja, ikiwemo eneo la kiungo analocheza Chama. Taswira kamili ya Simba iliyopo kichwani kwa Zoran Maki haina Chama ndani yake. Kwa sasa huenda anampa nafasi ya kucheza kwa shinikizo tu, lakini akishazoea mazingira na kuwazoea wachezaji wake, basi amini kwamba nafasi ya Chama inatikisika na muda wowote itaanza kulegea kisha kutoweka kabisa. Football ni burudani. SoccerData ipo tayari kuona burudani. Niandikie hapo chini. Ukiambiwa umsajili mchezaji mmoja awe kwenye timu yako kati ya Chama na Aziz Ki, wewe utamsajili nani? Tukutane kwenye comments. Hadi wakati mwingine, kwaheri.